Nisisitize jambo moja, tuhakikishe watoto wetu wa Kiislamu, tuhakikishe watoto wetu wa Kiislamu wanapata elimu ya dini iliyo nzuri, lakini pia tuhakikishe watoto wetu wa Kiislamu wanapata elimu ya kisekula iliyo nzuri. Ashraf hapa QS Omar Juma Kipanga ni mwanazuoni lakini pia ni msomi. Ashraf Kipanga ni mwanazuoni lakini la pili ni msomi. Tafasiri yake, Mzee Juma wa Kipanga alitambua umuhimu wa watoto wake kupata elimu ya dini, lakini akatambua umuhimu wa watoto wake kupata elimu ya dunia. Mimi nikuhakikishieni kwa uadilifu, uaminifu, utiifu na utayari wa kutumikia watu alionao ndugu yetu QS Kipanga ni kwa sababu ya elimu nzuri ya dini aliyokuwa nayo, lakini kwa sababu ya usomi wake wa mambo ya kisekula aliyokuwa nao. Tafasiri yake nini? Tafasiri yake, mkimpata kiongozi mwenye elimu nzuri ya dini, mkampata kiongozi mwenye elimu nzuri ya kisekula, kiongozi huyo siku zote anamtanguliza Mungu mbele katika majambo yake yote, na hivyo ndivyo alivyo sana ndugu yangu Khalifa Jongo. Wakati anaahidi kuleta tenki, tulikaa pale nje tukajadiliana, akaniambia, "Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naleta na ili mbunge usimwambie na mimi simwambii." Na kweli leo tunakuja kukabidhi tenki ambayo alisema tusikwambie, na yeye akasema nisikwambie, na mimi na yeye akasema yeye hakwambii. Kwa sababu gani anafanya hivi? Ni kwa sababu kwanza ni mtoto wa Kiislamu, amelelewa katika makuzi ya Kiislamu, lakini Ndagoni ni kwao. Kwa hiyo inapotokea jambo la Ndagoni lile ambalo liko chini ya uwezo wake, hana sababu ya mheshimiwa mbunge kukufikishia, bali tutakualika katika kikao kama hichi baada ya kutekeleza lile ambalo wananchi wa Ndagoni mlitaka tulifanye. Mimi pia juzi alikuwa analisema Jongo, wewe mtu wa Ndagoni, alafu Ndagoni huonekani sana. Kwa nini? Uongo bwana? Kwa sababu anajua Jongo mimi nimelelewa na mzee Muhammad Mwamvua, lakini pia nimelelewa na mzee Pango pale Ngozini, lakini nimelelewa kwa mzee Mwamvua pale Ndagoni. Kwa hiyo na mimi ni Ndagoni.
Kwa kutujalia afya, uhai na uzima, lakini naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia kufuturisha kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Omari Juma Kipanga. Lile zoezi la kufuturisha, waga tunafuturisha sehemu kata ambazo zina wanafunzi wanaoingia kwenye mashindano ya Qur'ani, ndiyo waga tunafanya hivyo. Lakini kata ya Ndagoni mwaka jana hawakuingia wanafunzi kwenye mashindano yale ya Qur'ani, lakini Mheshimiwa mbunge Omari Juma Kipanga alisema nendeni kwenye kata ya Ndagoni nao mkafuturishe ili waone kwamba mimi ni katika wao. Na Mheshimiwa mbunge Omari Juma Kipanga tulikuja kufanya hivyo na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini lilitokea swala la tenki kwa ajili ya msikiti wetu huu, waliinuka mashehe. Mimi nikasema, Mheshimiwa mbunge, lile si lako wewe, kwa mambo mengi unayoyafanya, basi kwa tenki la shilingi 300,000 tukasema hakuna sababu ya kukufikishia ile, ni radhi, maana ile ilikuwa ulete wewe, lakini mimi niliamua kukata moja kwa moja na kununua lile tenki kulileta na leo kuja kulikabidhi kwenu Waislamu wenzangu, wana kijiji wa kijiji cha Chunguruma, ili liweze kutumika kwa ajili ya changamoto zetu za maji zinazotukabili. Kwa hiyo tangu mwezi wa Ramadhani mpaka leo miezi imeenda kidogo, ahadi ni deni. Kwa hiyo nikasema leo nipambane, nije niitimize ile ahadi ili maisha mengine yafanyeje, yaendelee. Ni mtu bora yule ambaye anayeahidi halafu akafanyaje, akatekeleza, kuliko akabeba zamana na liweza halafu akakimbia na ile swala lisifanyeje, lisifanyike. Kwa hiyo leo msikiti wetu huu wa Chunguruma nimekuja kukabidhi lile tenki ambalo mlioomba, lakini tunajua mwezi ule wa Ramadhani pia niliweza kutoa pisi 600 za juzu.
Kata yote ya Ndagoni, kila juzu liliweza, kila chuo kiliweza kupata majuzu yasiyopungua 50 kwenye vyuo 12 vya kata ya Ndagoni. Kwa hiyo tunaanza kidogo kidogo, Mheshimiwa Naibu Waziri, unaona pale tunapopaona kwamba tunapaweza tunapafanya, na pale pakubwa unaweza ukatusaidia. Lakini hii yote tunayofanya haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, bosi wetu, kwa maelekezo unayotupa siku zote uwaga unatuasa kwamba tunachopata kidogo ni cha wananchi wa Mafia, si cha kwetu. Ile kauli mimi naizingatia sana. Kwa hiyo kile kidogo ninachokipata basi tunagawana na wenzetu kama wanavyotuelekeza, kwa sababu bila ya wao sisi tusingekuwa hapa, na tutaendelea kuyafanya hivi, kugawana kidogo kidogo kadri ya uwezo tunapokwenda. Lakini leo nimefarijika sana na nimekuja kukabidhi lile tenki, na haya mambo mengineyo tuliyoyasema inshallah tutayachukua pale tutapokuwa na uwezo, unaona, tutakwenda kuyafanyia kazi. Baada ya hapo mengine tutaongea tukiwa nje, kwa sababu kuna hapa ya kuongea, lakini kuna mengine ya kuongea tukiwa wapi? Nje, hatuwezi kuongea hapa. Nitaomba viongozi wangu tutapokwenda kukabidhi Mheshimiwa mbunge na sisi viongozi wengine tupate neno kidogo pale nje
Kubwa sana. Tumeanza na Surati al-Ikhlas. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijiliwa na malaika Jibraili, akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, nisalimie Aba Dharr al-Ghifari, naomba unisalimie. Aba Dharr al-Ghifari alivyopewa ile taarifa, bwana unasalimiwa na malaika, akauliza, kwani mimi wananifahamu hawa? Akaambia nitawauliza. Alivyorudi tena kwa Jibril kumuuliza, anauliza kwani mnamfahamu? Jibril akasema kwa nini tusimfahamu? Kwa sababu huyo ni mtu ambaye anapenda sana kusoma Suratul Ikhlas. Kwa hiyo sifa moja ya Suratul Ikhlas, ukiwa unapenda kuisoma, wanakupenda sana malaika na unakuwa nao katika majambo yako. Tukaja katika sura ya pili, amesoma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni miongoni mwa sura ambayo iliteremka ikiwa imeshikiliwa na malaika 700 wanateremka katika mgongo wa dunia. Akaja kusoma Suratul Ikhlas, Suratul Ikhlas ambayo imepewa majina saba, na katika kuteremka kwake Mtume Muhammad alikuwa kwanza anashtuliwa. Kwa Kiswahili cha sasa alikuwa anashtuliwa, anasikia tu ya Muhammad, akigeuka nyuma hamjui anayemuita. Ameitwa mara saba, alafu ndo akaambiwa kul alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Na kabla haijateremka Mtume anasema alisikia kama kitu kinagonga katika wingu, alafu ikashuka na malaika ambaye hakuwahi kushuka ulimwengu wa dunia, ndo kwanza siku hiyo kaileta Suratul Fatiha. Kwa hiyo tusifanye maskhara na hizi dua, ni dua ni kubwa sana, na kwa baraka za hizi dua tuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viongozi wetu wawe salama. Lakini la mwisho, jambo ambalo ulilofanya kaka yetu hapo Jongo ni jambo zito sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama alivyosema Shekhe, muzidi kuwaona na mambo mengine. Kwangu mimi kiongozi bora ni yule ambaye anayejali ama anayetaka wananchi wake wafaulu duniani na wafaulu akhera. Mimi kwangu mimi namuona kiongozi bora anapenda wananchi wake hapa duniani wapate raha na akhera waende wakapate nini? Wakapate raha. Kwa hiyo kuna haja ya haya mambo kuyafanikisha katika mustakabali kama hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaze kila la kheri kwa huu msaada alouletea, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila palipokuwa pazito Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Lakini usiwasahau tena, baada ya itani kuna umesikia kuna ujenzi na mambo mengine hapo, jaribu pia kuwaunga mkono ukishirikiana na Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Sayansi na Teknolojia. La mwisho, ndugu zangu wa Kiislamu, wanasema hii neema ambayo ipo ambayo tunayoletewa sisi, tukija kuikataa inakuwa ni uhasidi, kwa sababu aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasidi ni nani? Akasema uhasadi ni antatamanna zawali ni'mata akhuka, ni kule kutamani neema ya ndugu yako imuondokee. Kwa mfano tumepata naibu waziri, ni neema yetu sisi wa Mafia, hatujawahi kupata. Ukitamani neema iondoke, kwa mujibu wa hadithi inakuwa ni hasidi. Ni kule kutamani kabla hujafanya, ukitamani tu kuondoka inakuwa ni uhasidi. Tuungamaneni kwa pamoja kushirikiana nao, na alhamdulillah maendeleo yatapatikana. Na ombi la mwisho, kiongozi hapo pamoja na mzee Jongo, bado tuna haja, tuna madrasa zipo katika kata yetu, atakavyofanya Allah atakavyokujalia, pamoja na Sheikh Jongo hapo.
Mjue namna gani madrasa za Mafia zinaweza zikakuwa, kwa sababu wananchi wote ni wako, Waislamu hawa ni wako pia, na wenyewe dini zenu ni za Kiislamu, basi hatuna budi kuwaunga mkono. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri Sheikh Jongo, na Mwenyezi Mungu akuongoze katika mambo yako, naibu waziri. Sina la zaidi wa hadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.